Mto Frati. Mto Frati ni mojawapo ya mito minne ambayo imetajwa kwenye Biblia. Mto Frati ni mto mkubwa na mrefu ambao uko Mashariki ya Kati. Mto huu ambao unaanzia katika nchi ya Uturuki hapo na kukatiza katika nchi ya Syria na Iraki na kwenda kumwaga maji yake katika Ghuba ya Uajemi. Mto Frati ni mojawapo ya mito minne ambayo inatajwa kwenye Biblia. Ilikuwa ni mito ya maji katika bustani ya Edeni. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 14 kinaonyesha hapo. Biblia inasema, na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, na ndio unaopita mbele ya Ashuru, na mto wa nne ni Frati. Huu ni mto ambao umezungumziwa mengi sana kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia, ambapo unabii mkubwa sana unaizungumzia sana kuhusu kukauka kwa mto huu. Na leo ninakwenda kukuonyesha maandiko ambayo yalitoa unabii wa kukauka kwa mto huu, na mto huu unaonekana taratibu umeanza kukauka. Hii inaonyesha ni ishara kwamba unabii ambao ulizungumziwa katika kitabu cha Biblia unakwenda kutimia hivi punde, na tutakwenda kuona mambo ya ajabu yanayokwenda kutokea baada ya mto huu kukauka. Biblia imeendelea kutuonyesha kabisa kwa umaridadi mkubwa kuhusu unabii huu mkubwa ambao unakwenda kutimia baada ya malaika wa sita kumimina kitasa juu ya mto mkubwa Frati na kukauka. Pia cha kushangaza kingine juu ya mto Frati ni kuwa umetajwa pia katika kitabu cha Ufunuo, kama tu vile Babeli ilivyotajwa tangu kwenye kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, kuonyesha kama vile ilivyo Babeli ya mwilini, hivyo ndivyo ilivyo Babeli ya rohoni. Kadhalika na kwa mto Frati, sio tu ule unaoona pale Mashariki ya Kati, hapana, bali pia rohoni upo, na siku moja utakauka, na ukisha kukauka basi dunia itaingia katika vita kuu. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa 14, Biblia inatuambia, akamwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue hao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafungulia waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nilisikia hesabu hiyo. Hivi ndivyo nilivyoona hao farasi katika maono yangu, nao walikuwa juu yao wanadirii kifuani kama za moto na za samawi na za kiberiti, na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vinywa vyao hutoka moto na moshi na kiberiti. Theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo na moshi huo na kiberiti hicho yaliyotoka katika vinywa vyao. Kwa maana nguvu za hao farasi ni katika vinywa vyao na katika mikia yao, na huo moshi na kiberiti hicho yalitoka katika vinywa vyao. Kwa maana nguvu za farasi hao ni katika vinywa vyao na katika mikia yao, na katika mikia yao ni mifano wa nyoka, ina vichwa, nao wanadhuru. Kwa hiyo tunaona maandiko matakatifu yanatuonyesha kwa habari hao malaika wanne ambao wamefungwa kwenye mto mkubwa Frati. Watu wengi hawajui kuwa kipindi hicho kimekaribia sana, lakini kabla hilo halijatokea la mto Frati kukauka, kutatanguliwa na tukio lingine kubwa sana la kushangaza, tukio la unyakuo. Dalili zote zinaonyesha kizazi chetu kitaweza kushuhudia mambo hayo yote. Swali la kujiuliza, je, na wewe umejiweka tayari kwa tukio la kurudi kwa pili kwa Yesu Kristo? Je, maisha yako yanaakisi wokovu? Kama sivyo, basi jitathmini sasa, kwa sababu ni kipindi kifupi tu cha neema tulichobakiwa nacho. Dunia hii inapumbaza kweli na wengi hawalijui hilo. Yesu atakuja kama mwivi. Pia Biblia imeendelea kutupa ufunuo zaidi juu ya mto Frati. Biblia inatuambia pia katika kitabu cha Ufunuo tunaona malaika wa sita akiamuliwa kumimina kitasa chake juu ya nchi, na alipokimimina tu maji ya ule mto uitwao Frati ukakauka, na njia ikapatikana kwa wafalme watokao katika mawio ya jua kupanda kuleta uharibifu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo utaona kuwa hawa wafalme wa mawio ndio watakaoenda kusababisha vita ile ya mwisho ya Harmagedon. Na siku hiyo Biblia inasema litakusanyika jeshi kubwa, zaidi ya wanajeshi milioni 200 watahusika katika vita hii. Usizani kuwa jeshi hilo ni dogo.
Jaribu kufikiria jeshi la nchi yetu lina wanajeshi kama 110,000 hivi. Piga hesabu hili la Harmagedon ni mara ngapi ya letu, na zaidi ya mara 1800 ya jeshi letu, na hapo bado silaha za vita na makombora yatatumika. Watu walioishi miaka ya mwanzo mwa karne ya 19 na 20 ilikuwa ni ngumu sana kufahamu hawa wafalme watokao katika mawio ya jua watakuwa ni wakina nani hasa, kwa sababu mawio siku zote ni mashariki jua linapochomozea. Kwa wakati ule hakukuwa na taifa lolote la mashariki ambalo lilikuwa hata na dalili ya kuwa na nguvu kijeshi au katika historia kama vile Ulaya na Marekani ndiyo yalivyokuwa yana nguvu kwa namna zote, na mataifa karibu mengi yote yalikuwa ni makoloni yao. Lakini leo hii tunaona sasa ni jinsi gani huu unabii unakwenda kutimia kwa haraka sana. Mataifa ya mashariki ndiyo yanayozidi kuwa tishio kwa dunia sasa. Taifa kama la Korea, Japani na China ni tishio kwa usalama wa dunia. Leo hii tunaona vuguvugu na vitisho vya vita kati ya mataifa haya na yale ya magharibi, lakini huo ni mwanzo tu wa uchungu. Vita hasa vyenyewe vitakuja kuwa kati yao, wakiongoza mataifa mengine duniani dhidi ya taifa teule la Mungu wa Israeli. Malaika wa sita tu atakapomimina kitasa chake juu ya mto Frati, Biblia inatuambia ule mto utakauka, na taratibu mto Frati umeanza kukauka, na Biblia inasema mto ule utakauka kwa ajili ya kutengeneza njia kwa wafalme watokao mawio ya jua. Kwa hiyo ndugu, jiandae kwa tukio kubwa sana ambalo linakwenda kutokea hivi karibuni, na mto huu Frati tayari taratibu umeanza kukauka na unazidi kukauka kadri siku zinavyoenda. Kwa hiyo tutegemee kuona mambo ya ajabu na mambo ya kutisha yanayokwenda kutokea katika uso wa dunia hii baada ya mto Frati kukauka, kwa sababu mto huo utaruhusu vita ile kuu ambao majeshi yatakusanyika kwa ajili ya kushambulia mji mtakatifu na nchi takatifu ya Mungu. Kwa hiyo Biblia inatuambia unapoona mambo hayo yanatokea, zidi kuchangamka, kwa sababu wakati u tayari. Jiandae saa yoyote, wakati wowote, majira yoyote, tukio kubwa la unyakuo litafanyika kabla ya jambo hili halijatokea.